Ufunuo.
Kama una ugonjwa wa HIV, simama. Kama unaumwa HIV, just stand up. Utaenda kupima hospitali yoyote iliyoko wazi saizi. Na anayetaka kwenda kupima ni aliyesimama tu. Usijaribu kusema mimi naona nasimama kwa imani ndani. Naombea waliosimama tu. Na mtaenda kucheki afya saizi. Mtaenda kupima mtaani, kama kuna sehemu watu wanapima hospitali yoyote, nenda kapime. Na hapa niseme kitu kingine. Kuna watu wengi sana wanajiua. Nimekuwa natumiwa message nyingi sana. Watu wananiambia tumeangalia kipindi chako kwenye television, sisi tumegusa screen, kwa hiyo tumeona kabisa na sisi tutapona kama walivyopona wengine, kwa hiyo tumeacha dawa. Nisikilize. Anayetakiwa kukuambia uache dawa sio mimi mchungaji. Anayetakiwa kukuambia uache dawa ni daktari aliyekupima. Mimi ninakuombea sasa, ninakurudisha kwa daktari aliyekuambia kwamba wewe ni HIV positive. Nimeona watu wengi sana wanaamini kwamba mimi nimeokoka kwa sababu nimeokoka, kwa hiyo sinywi tena dawa. Acha ujinga. Simsaidie Mungu na msilichafue jina la Yesu. Kwa muda wake ukifika utapona. Wakati na bado unaendelea kusubiria uponyaji, endelea kugonga dozi. Sio unanielewa ninachokisema? Mwambie jirani yako hivi. Mwambie unavyosubiria kupona, endelea kugonga dozi. Sema Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Katika jina la Yesu. Amen. Kama unasema ukao unaweza kukaa. Nilikuombea sehemu yoyote na Mungu akawa amekujibu na hujapata nafasi ya kutoa shuhuda. Aidha ni tulikutana Tanga, tulikutana Dar es Salaam, tulikutana Iringa, tulikutana Mbeya, tulikutana Bukoba, tulikutana kokote na Mungu amekujibu na sikukupatia nafasi ya kushuhudia. Unaweza kukimbia hapa tuokoe muda. Yes, unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Spesoza Katambala.
Katambala?
Ndio.
Haya, ndio. Tulikutana wapi?
Tulikutana Tanga.
Ulikuja Tanga?
Nilikuja Tanga. Mimi ndiye niliyekuja na yule mtoto ambaye nilikwambia alikuwa hawezi kulala ndani. Alikuwa hata shuleni haelewi kitu. Hata ungelimpigaje yeye alikuwa anasema kwamba mimi hata ukinipiga sisikii. Nakumbuka uliponiambia ulimshika mtoto yule na ukasema kwamba nenda naye huyu mtoto amepona. Na nikishuhudia, nafikiri wengi wanaonifahamu kutoka sehemu ya Mateka wanatambua tatizo hilo la mtoto. Lakini tulipotoka Tanga, mtoto hana tatizo la aina yoyote ile.
Ni mzima.
Ni mzima na shuleni kwa kweli anapata 80, 90 mpaka 60.
80, 90.
Ndio.
80, 90.
Ndio.
Yuko wapi?
Kwa sababu kwa saa hizi amekatwa na chupa, nimeshindwa kumbeba. Lakini ushuhuda kwa wale watu wa Mateka wanatambua hilo.
Oh. Haya, mliotekwa mpo? Mateka. Watu wa Mateka nyosha kidole. Amen. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana.
Amina. Alafu na shuhuda nyingine ni kwamba mimi niko DMI Women's World, shirika lile ambalo DMI Women's World.
Aha. Nini?
DMI Women's Well.
Yani Daughters of Mary Immaculate Songea.
Okay.
Nafikiri nilipotoka kuja kwako Tanga, bosi wangu, watu wengi walisema kwamba nimetoroka kwa sababu ya madeni yaliyokuwa ya TFC. Lakini wakati niko Tanga niliomba sana, nikasema Mungu ataonyesha wabaya na wenye madeni ya TFC. Hakika Mungu amejibu.
Akakujibu.
Amenijibu kabisa, na wamejulikana waliokuwa na madeni.
Na wewe upo salama.
Na mimi niko salama salimini.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Na ulinipa moyo ukasema hii hapa imeisha.
Barikiwe sana mama. Ah, nilikwambia imeisha eh?
Ndio.
Nakumbuka.
Unanikumbuka?
Nakumbuka.
Sawa.
Nakukumbuka.
Nashukuru sana baba.
Na nilivyosema imeisha ukuamini amini vile. Kwa unaangalia, yani kweli umemgusa tu mtoto hivi jamani, hata kukemea toka.
Na kweli nikawa nasema kwamba labda ni mchawi, nikasema ilikuwa taabu kabisa.
Lakini mwanao sasa ni 80 90 90 80.
Ndio. Hata walimu wanaweza akashuhudia wanaomfundisha.
Yupo hapo mwalimu?
Nafikiri sijui kama amefika.
Mwalimu nayemfundisha huyu njoo.
Mwalimu Veronica Tindwa.
Tindwa, Tindwa.
Mwalimu Veronica Tindwa.
Yaani nyinyi majina yenu ya huko. Asijaona kina Ngonyani tu na kina wakina Komba.
Sana.
Ubarikiwe sana mama.
Namshukuru Mungu. Na wewe pia nakushukuru.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana mama. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukutana na wewe. Upo kwenye kamati eh?
Niko kwenye kamati.
Okay, nitakuona.
Asante.
Amen. Amen. Asanteni kwa kuniandalia mkutano. Yes. Mama.
Kwa majina naitwa Ana Haule. Mimi naomba nitoe ushuhuda leo, maana nilivyokuwa nikitoa kwa watu wengine walikuwa waniamini. Kwa mara ya kwanza nilipata kumuona huyu mtumishi Shilo, mtumishi Frenki kwenye TV ya Channel 10. Wakati huo bado haijaanzishwa TV ya Shilo. Siku moja nikiwa barazani na jirani yangu, tukawa tunaangalia yale maombi. Kwa kweli nilikuwa navutiwa na nilikuwa na imani ya uponyaji. Nilikuwa na tatizo la goita, lilikuwa linakuja kasi sana. Lakini siku hiyo katika kuangalia yale maombi ambavyo alivyokuwa anawaponya watu wengine, nikasema Mungu wangu, huyu Profesa Frenki kwa nini asije na Ruvuma akatuponya na sisi wengine ambao tuna matatizo, hatuna nauli ya kusafiri, lakini tunahangaika, labda siku moja atatujalia tutaenda. Siku hiyo tulikuwa tunaangalia TV, ukawa umesema katika maombi yako ukasema sasa hivi nawaombea waliokuwepo majumbani. Nikasema ee Mungu wangu, nikasimama. Ukasema waliokuwa majumbani wenye matatizo washike TV. Nikainuka nikapiga magoti kwenye TV yangu, nikaikamata ile TV. Mungu alivyo waajabu wa Shilo, akaanza na tatizo langu la goita, akasema naanza na wale wenye magoita. Nikashika kooni nikasema Mungu nisaidie. Akaomba, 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 akasema kuanzia sasa matatizo yote ya goita yatakuwa yameshapotea kabisa. Nikasema amina, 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 Mungu amjalie, lakini iwezekane siku moja aje hata Songea. Hata niliposikia matangazo kwa anakuja Songea sikuamini, nikasema ee Mungu wangu, kweli unaweza kututendea maajabu kama haya? Nilifurahi na nikasema watoto wangu wote mliko mtarudi kuja kuombewa mahali hapa na huyu mtumishi. Na kweli nilikuwa na shida, nilikuwa naumizwa na mgongo, kiuno, nilikuwa naenda siku zangu kila siku nakosa usingizi mfululizo. Lakini toka siku nimegusa ile TV kwa imani niliyokuwa naye kwa mtumishi huyu Frenki, sikupata tatizo lolote tena. Na nikasema siendi hospitali kwa sababu aliniambia niandae 400,000 nikafanyia operation. Nikasema sitakwenda hospitali, na imani nitakuja kutafuta fedha, nitamtafuta huyu mtumishi na ataniponya. Na leo na imani nimekanyaga katika uwanja huu wa Shilo ambapo mahali hapa yupo, na imani hata ligoita ambao bado linasuasua litatoka katika jina la Yesu.
Kwa kiuno kilipona.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kiuno kilipona toka siku hiyo nilipogusa TV.
Usingizi ulilala.
Nilienda kulala mpaka leo.
Damu ilikatika.
Ilikatika, nilikuwa naenda siku zangu zote zinazotakiwa. Sio vile mfululizo.
Kwa saizi zimerudi kwenye namba 3.
Zimerudi kwenye namba 3 ile ile.
Kwa burudani.
Nipo burudani, yani sikuamini mtumishi.
Sasa si ndio umeamini
Yani nina furaha ya ajabu. Nimekusanya na watoto wangu wote nikamwambia yani hamtoki mpaka Profesa Frenki arudi kwao.
mpaka waende huko. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuniponya. Nilikuwa nikikaa dukani nafungulia TV naangalia, nikakuta kuna kipindi cha mtumishi Shilohtv. Nikawa nafuatilia. Sasa kuna siku basi wateja wakija wanasema huyu mtumishi anapatikana wapi? Naambia anapatikana Tanga. Kuna siku nikapata ajali ya bodaboda. Nikawa siwezi kukaa, siwezi kufanya nini. Nikamfuata nikasikia yuko Mbeya.
Tukatoka na wale wenzangu waliokuwa pale wanakuja pale dukani Njombe, tukaenda mpaka kule. Kwa kweli mtumishi aliposimama akasema hivi, Ndio.
Wewe umetokea Njombe? Aha.
Akasema wote ambao hawawezi kusimama, hawawezi kutembea, naomba simama pale ulipotembea. Pale pale nilisimama, nilitembea na sikupata maumivu tena mpaka leo.
Wow. Amen. Kwa tangu siku hiyo unajitembelea mwenyewe?
Toka siku ile natembea vizuri. Mwanangu mmoja akawa darasani, yeye ni mwisho. Yaani mwalimu akasema si mtoto tu hatumuwezi. Lakini namshukuru Mungu nilichukua maji pale nikampa yule mtoto. Mtoto sasa anakuwa wa kwanza. Mwalimu ananiuliza.
Ulichukua maji gani?
Nilichukua maji yale ya watoto.
Yale ya kijani?
Ndio.
Ukaenda kumpiga mwanao?
Nikaenda kumpa mtoto.
Na sasa hivi ni wa kwanza.
Amekuwa wa kwanza, ukimpa kitabu anasoma na ukifungua Shilo anaipenda yule mtoto, anaifuatilia.
Amen, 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 amen.
Asante, nashukuru. Na juzi Ndio.
Umeolewa? Umeolewa?
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Yupo Mbeya.
Okay, aha.
Juzi niliposikia kuna mkutano huku, wale wenzangu ambao walikuwa wanafuatilia, nikamwambia jamani, mtumishi huyu anapatikana nani Songea. Wakasema tupo pamoja, tunakuja huko huko na sisi tukapone. Sasa nikawa nimeumwa, nipo odini, siwezi kuamka, siwezi kufanya nini. Nikasema dokta, malipo yako siyataki, mtumishi anakuja Songea. Nilinyanyuliwa na dada zangu wamekaa kule nyuma. Nilipokanyaga tu uwanja nimepona kabla hujanikamata.
Jana. Wako wapi waliomsindikiza huyu cheupe dawa? Wako wapi? Simameni. Ndio mmemsindikiza huyu? Mmetokea Njombe? Oh. Okay. Hebu watu wa Njombe wote simameni. Yaani madamu umetokea Njombe simama. Oh, tazama Njombe wafupi mno hamuonekani. Amen. Mungu awabariki. Fine. Mungu akubariki mama. Asante sana. Unaitwa nani?
Stella Msigwa.
Unaitwa Stella Msigwa.
Ndio, asante sana mtumishi.
Barikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo unahitaji kuuza vizuri.
Ndio mtumishi, asante, nashukuru sana.
Ndio kwa tajiri.
Ndio, asante.
Ndio maombi ya leo.
Amina, asante.
Ndio namwombea kila mtu anakwenda kuwa tajiri. Barikiwe sana.
Kwa jina naitwa Oliver Komba.
Komba. Haya, unakomba nini wewe?
Kwa mara ya kwanza nilimuona mtume na nabii kwenye Channel 10 akiombea watu. Kwa kweli nilitamani sana, maana mimi nilikuwa toka 2007 nilikuwa naumwa, yani mwili mzima toka joto kila kitu. Alafu mkono huu mimi ni mwalimu, nilikuwa siwezi kuandika, ikabidi nibadilishe mkono huu wa kushoto. Baadaye nikasema lazima kama hao wanapona lazima na mimi nipone. Nikaa nimeomba nikakuta mkono umenyoka vibaya, yani kama kitu kinavuta kabisa huko kwenye mkono. Baadaye nikaukuta uko fresh. Baadaye nikaa nimefika Mbeya nikakukuta kule. Nikachomekea. Kuna watu walikuwa wanasema wanaumwa matumbo wasiozaa, nikasema lazima na mimi anikute anishike mkono. Nikachomekea. Nilipochomekea nikakuta ukanishika mkono, you are free. Toka niko fresh, niko mzima. Kwa kweli namshukuru sana Mungu na kushukuru nani.
Tangu sikio umepona. Barikiwe sana. Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Oliver Komba.
Mwalimu Oliver Komba, shule ya
Msingi Mateka.
Mateka. Sio nikimaliza mkutano nije huko.
Tutashukuru sana.
Msiondoke watu wa Mateka.
Amina.
Ni wateke. Barikiwe sana. Kama kuna mwanamke anataka mimba, njoo. Njoo na sadaka yako hapa mbele. Njoo na sadaka yako hapa mbele. Njoo na sadaka yako hapa mbele. Huyu mama nilimwombea, nakumbuka ilikuwa Pugu. Ulivaa kisweta?
Ndio.
Cheusi.
Ndio.
Yeah. Miaka 4. So huyo tu, wapo wengi sana ambao hujapata nafasi ya kuwaona. Lakini na shida moja, nikimwombea mtu apate mimba hazaki mtoto mmoja, anazaa watoto watatu. Sasa una uwezo?
Vizuri. Ukiombea unamwombea na mume wako. Kwamba Mungu na mume wangu kule aliko Bwana Yesu rebashete mendeli baba akienda kuni nani mimba kwa damu ya Yesu aliye hai, Mungu kaseme naye. Amen. Haya, nataka zamu yangu kuomba. Gusa tumbo lako. We. Mako yuko? Eh?
Pale nimekuja naye.
Anaitwa nani?
Jafari Nunusi.
Tumbo lako liliwahi kubeba mimba?
Be?
Tumbo lako liliwahi kubeba mimba?
Ndiyo.
Watoto wanaondoka.
Ndiyo.
Sababu unaona hapo chini nguo ya kike imevishwa kwenye kisanamu. Na hii wakati ukiwa una miaka 5 kuna mtu alikuchukua akakupeleka akakuingizia roho ya mauti. Akakuingizia roho ya mauti. Kwa hiyo mahali popote ambapo upo karibia na chochote ambacho kinakuwa kinakupa faida, mauti inaingia. Itapiga kama ni mtoto, itapiga mwili wako, itapiga na kila kitu.
Ni kweli mtumishi.
So nataka naomba saizi huyu mchawi, kwa sababu bado yupo, kwa sababu alipanga ufe, na muua yeye saizi.
Amina.
Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Sogea kwa nyuma kidogo. Niangalie sana. Umeambatanishwa na mwanaume wa kipepo ambaye anabadilika. Mara nyingine anakuwa mwanamke, mara nyingine anakuwa ni dume. Unapokuwa kwenye eza siku za kushika mimba au mimba ikiingia, hasira inakuwa kubwa sana. Then ili pepo limetengeneza ndoa pamoja na wewe. So nataka saizi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Wako kwenye kitanda? Nini?
Asante mtumishi.
Weka. Weka kwenye vichwa vyenu. Wengine guseni matumbo. Haya. Nafanya maombi ya wewe kupata mtoto usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Matumbo yao nayafungua sasa, na yale ambayo hayapati period ya kike sawa sawa na desturi ya wanawake, kwa upako na nguvu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nayafungua matumbo haya leo. Yale yenye kupokea mimba leo yakapokea mimba leo. Yale yatakayopokea baada ya mwezi mmoja kutoka leo, watakapokutana na mume wake kwa umbali, Mungu kafanye. Pepo na kuita sasa kwenye hilo tumbo, sio nyumba yako. Toka! Achia hilo tumbo. Nyama za maiti ambazo amelishwa usiku, majini anayefanya naye mapenzi akiwa amelala, majini ya kiume yanayozalisha usiku akilala anaota amezaa, kilala anaota amezaa. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Achia hilo tumbo. Achia hilo tumbo kwa damu ya Yesu aliye hai. Uchafu wa wachawi, hilizi, damu za wanyama, za kuku, za mbuzi, hormones za kiume kuwa nyingi kwenye mwili wake, acid kuwa kali, naomba upya mwili wake na tumbo lake likapokee mimba sawasawa na mume wake anavyotaka. Asante Bwana Yesu kwa sababu watoto watatu wameingia leo. Matumbo msio bleed, nafungua damu yako ikaende katika mfumo wake kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Na baada ya wiki moja mkabebe mimba nyinyi upande wa huko. Kwa damu ya Yesu Kristo, amen.
Nabii Frank Julius Kilawa wa Shiloh International Ministries Tanzania atafanya mkutano mkubwa wa kinabii katika mji wa Kahama. Mkutano utafanyika katika kiwanja cha Majengo, milango 10 Kahama. Ni kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa pili hadi tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2017. Muda wa kufika katika mkutano ni saa 8 kamili mchana. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile kansa, kisukari, waliopooza na wenye magonjwa sugu. Mungu atawaponya. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 0784212264 na 0745136964. Hakuna kiingilio, wote mnakaribishwa.
Kuna majibu.
Na leo nafanya maombi. Nafanya maombi hapa. Kesho nitafanya maombi mengine, lakini leo nafanya maombi hapa. Yeyote ambaye huwa anakuloga, nitafanya maombi. Ananasa, yani ananasa ukutani. Unaamka asubuhi unamkuta kanasa mlangoni. Na tulikuwa Mbeya, walidondoka uwanjani. Hasa nazungumza na kwako, watanasa. Yaani hata kama akikatisha anaenda sehemu nyingine, maadamu amekatisha kwako, ananasa hapo hapo. Na wanaofanya biashara kwa kutumia misukule, mjiandae. Itakuwa inatoka kwenye maduka yenu inakaa nje, inakaa mlangoni. Kila mmoja atakuwa anapita na yaona. Haiwezekani nyinyi ndio mfanye biashara kwa ajili ya nguvu za giza masaa yote tu, nyinyi tu. Watu wanachukua mikopo finka ambako wanaikimbia. Alafu nyinyi na machuma ulete yenu mmekaa nayo. Leo nafanya maombi, msukule wowote kwenye duka lolote, kwenye soko, kwenye mashine, lazima utoke nje, ukae pembeni kabla kesho asubuhi haijatokea. Haleluya. Wagonjwa jiandae, nakuja leo, sitaki mgonjwa akae, nakuja kuwanyanyua wote. Kwa hiyo wenye wagonjwa kaeni na wagonjwa wenu, wekeni mistari kwa wagonjwa. Napita hapo sasa hivi. Unatembelea gongo, umeparalyze, usimamagi, huoni, ni zamu yako leo. Utarudi nyumbani umejitwisha hayo magongo. Haleluya. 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 Ambalo ningetaka niliseme kwa watu wote ambao tunawaombea, hali ya huu na mazingira ya mji huu, giza lina nafasi kubwa sana kuliko Mungu. Mungu anasemwa tu kwenye vinywa, lakini jana usiku Mungu amenitembeza kwenye mitaa na miji, nimeona nguvu ya giza ipo kwa kiwango kikubwa sana. Sasa nataka nifanye maombi leo. Nataka nifanye maombi leo. Wewe ambaye nakuombea leo, uende ukawe nuru ya eneo ambalo utakuwa upo. Lakini pia jana wakati naombea Songea, nikakuta roho ya umalaya. Roho ya umalaya. Hapo sisikii kigelegele. Watoto wadogo wadogo. Wadogo wadogo. Wadogo wadogo wanaharibika kwenye huo udogo. Lakini pia nikaona na maambukizi ya HIV ni makubwa na yanatisha. Sasa nitafanya maombi kwako siku ya leo, na nitaombea na watoto walioko nyumbani kwako, ili Mungu ninayemtumikia aweze kugusa moja kwa moja. Anapokubadilisha wewe hapa, anabadilisha na watoto nyumbani kwako na mme wako.
Na tutafanya na maombi kwa ajili ya wagonjwa mliowaacha majumbani. Wale watakapokuwa wanapona, wale pale watakapokuwa wanapona leo, basi na mgonjwa wako nyumbani, hata kama yukoje, atakuwa ananyanyuka naye anatembea huko nyumbani kwenu. Haleluya. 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 Acha nikusaidie hiki. Acha nikusaidie hiki. Acha nikusaidie hiki. Kuna vitu viwili navichukia na sivipendi. Kuna vitu viwili tu. Mimi sinaga vitu vingi ninavyovichukia. Nachukia vitu viwili. Cha kwanza nachukia umaskini. Cha pili nachukia magonjwa. Kwa sababu ukishakuwa maskini, hata uwe na akili namna gani, hayupo anayeweza kukuheshimu. Na ukishakuwa maskini unaishi maisha na labda niseme huku kwenye umaskini ndio watu wanalogana logana, yani huku ndiko ambako watu wanashikana shikana uchawi, huku ndiko ambako watu wana ugomvi ugomvi, umbea umbea, ujinga ujinga, ndio upo huku chini. Na ukishakuwa maskini, ukishakuwa unaishi kwenye maisha ya umaskini, huwezi kufanya unayoyataka. Utayafanya mambo ambayo umaskini unakulazimisha. Unaweza kuwa unakula ugali, unajua kabisa leo hujisikii kula ugali maharage. Na unajua kabisa ndani mwako unatamani kula ubwabwa, pengine hata na visamaki, hata na kitu gani. Lakini unalazimika kula ugali. Why? Umaskini. Ukishakuwa maskini hata ndugu zako hawezi kushirikisha kwenye kitchen party. Kwa sababu wewe watakushirikisha, watakuita, watakwambia bwana, tumepanga kitchen party hapa, lakini wewe utakuwa kwenye kamati ya usafiri, utakuwa kwenye kamati ya nje ya ulinzi. Kwa nini? Hujachangia. Linaweza likatokea jambo, wanajikusanya wenyewe wenye fedha, wanaondoka bila kukuaga. Ukiwapigia simu, mbona mjaniaga? Mbona mjaniaga? Wanakwambia tulisahau bwana. Ulisahau vipi wakati ulikuwa unawapigia watu wengine wote, ulikuwa hujui mimi nimo? Ni kwa nini wanakufanyia hivyo? Wanakufanyia hivyo, wanajua kabisa hata ukikupigia simu wewe utakuwa ni mzigo, kama vile kiroba cha mchele ambacho chenyewe kinasafirishwa, kitashushwa, hata hela ya kula utaomba njiani. Mbaya zaidi, ukishakuwa maskini alafu ni mtu mzima, ndio utakuwa unatembea peke yako barabarani mnapiga story. Wewe kazi yako kila mtu kusema huyu hela zake za Freemason huyu. Huyu hela zake za majini huyu. Huyu anahongwa. Kuna bwana mmoja huko Makambako ndio anamuhonga huyu. Siku zote mtu ambaye hataki mtu mwingine aendelee, na hapa niseme kitawasaidia sana. Maombi nataka nikuombee leo, na polisi leo mtanisamee, nitachelewa kumaliza ibada. Maombi ambayo nataka nikuombee na Mungu wangu akuguse kwenye vitu viwili tu. Magonjwa yasiwe sehemu ya nyumba yako. La pili, umaskini. Na ndio maana ukienda kwenye kanisa, ukiondoa kanisa la kwangu mimi, ukienda kwenye kanisa utagundua wenye fedha wanapewa nafasi kubwa. Unaona kabisa huyu mama ana fedha lakini ni malaya. Na mchungaji anashindwa kumsema vibaya. Kwa nini? Kwa sababu huyu mama mwenye fedha lakini ni mchafu, akienda kanisani ndio anamnunulia suti mchungaji. Sasa mchungaji hana ujasiri wa kumwambia mama acha uchawi, hawezi. Suti atakuwa haji. Na namrundikia na vyeo pale. Na ndio maana mchungaji aliyeitwa na Mungu halafu anashindwa kujisimamia, anashindwa kusimamia wito alionao. Nawaambiaga watu wengi kanisani, mimi nakutana na waheshimiwa wengi sana, wenye fedha, wenye madaraka, nakutana nao. Lakini wanawaeleza, naeleza ukweli. Kanisa tulilopewa na Mungu linawaheshimu watu kwa nafasi zao, lakini hao watu hawawezi kumuondoa Mungu na hawawezi kuondoa ukweli kwenye kinywa changu. Kwa hiyo Wewe una fedha kwenye kanisa letu, huna fedha, una cheo, huna cheo, ukikosea tunakwambia kwamba bwana hapa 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 hapo umekosea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametutenga tusiuze nafasi ya utumishi wetu kwa mtu mwenye fedha. Ndio unakuta hata watu wengi leo, wachungaji wengi wanasemana vibaya mtaani. Na wote wanamtangaza Yesu, wote wanamtangaza Yesu. Na nyinyi mnasali kwenye haya makanisa. Baada ya kwenda kukusanyika, mkakusanyika, nitegemea pengine wachungaji wote wangekuwa na umoja wa kuvuruga mji, wa kwamba tuna makanisa yetu yanaunganika, yanafanya kazi kwa ajili ya kuwafanya tulionao kansa zikauke, HIV zikauke. Lakini pia so mshirika anasali kanisani mwaka wa kwanza anatembelea ndala, za pili ndala, anafilisikia kwenye ebwebo. Ndio nakuta mchungaji huyu anamsema mchungaji yule vibaya. Kanisa lile linaamini lenyewe litaenda mbinguni kuliko kanisa hili. Mchungaji huyu anaamua kusema Nabii Frank anakuja hapa. Nabii Frank mchawi. Siwezi kuwa mchawi kama babako hajanipatia uchawi. Kwa nini? Labda niwaambie wachungaji na wale mliookoka kwenye makanisa mliotokea. Shetani anafanya kazi, shetani ni kama jeshi. Shetani kwa Kiingereza tungesema ni jeshi ambalo ni jeshi ambalo lipo kwenye oda. Ukimwona polisi mahali au ukiona jeshi mahali linafanya kazi zake, lina operate kwenye oda ya mtu mmoja. Na jeshi lolote lingekuwa linaenda kama Wakristo wanavyoenda, nchi yote ingekuwa haina jeshi. Ni Wakristo peke yake ndio jeshi la kipumbavu ambalo wanasemana vibaya wao wenyewe halafu wanakemea mapepo. Sijawahi kuona mganga wa kienyeji anamsema mganga wa kienyeji vingine. Sijawahi ona. Tangu nimekuwa mtu, tangu kichwa kimeniota, sijawahi kuona mganga wa kienyeji anamsema mganga mwingine vibaya. Ni wachungaji tu. Ni wachungaji. Ndio unaona huyu huduma yake sio. Anaendaga kuzimu. Unamuonaga vipi anaendaga kuzimu kama wewe huwa mwendi wote? Barikiwe sana pastor. Huyu anaendaga hivi anafanya hivi. Au utakuta kanisani watu wanafanya maombi, wanafanya maombi, wanafanya maombi kanisani, si ni kikundi cha kina mama, ananyuka mama mmoja anasema, oh, naona maono hapa. Kuna mdada anamuinda mchungaji. Wewe umemwonaje anamuinda mchungaji? Kama amuindi wote wawili. Kanisani saizi hakuna mtu wa kawaida anayeweza kalipenda kanisa. Kwa sababu mbaya zaidi, wakiona mchungaji ni mbea, anasema vibaya wachungaji wengine madhabahuni. Washirika wanaondoka na ile roho, ndio utakuta hakuna anayesutwa mtaani isipokuwa watu wanaosali kwenye makanisa. Ndio wanaosutwa, ndio wanaodaiwa madeni, ndio ambao umbea wa familia wanakalishwa wao. Leo kuna mlevi gani anatamani kuja kanisani kwenu? Kwa sababu akija kanisani kwenu nyinyi ni watu wa majungu. Lakini akienda baa anakuta kuna mlevi mwenzie, anamwambia bwana Ngosha, vipi? Mbona leo unywi? Anaambia bwana nimecheza, nimechukua bia 5 hapo ndalipa mimi. Leo ukiwa hauna fedha, ukienda kanisani, hata kama kuna mtu anajua anabidi kusaidia, ataishia tu kusema. Lakini hakunaga anayetoa ofa ya mlevi au anunue sigara au afanye chochote kile akamsema vibaya. Ni kanisani. Kanisa limeyumba. Kanisa limeyumba. Kanisa limeyumba, hayupo anayeheshimika. Kila mmoja anataka naye kuwa msemaji kwenye kanisa. Hajui nani ni kiongozi, nani ametangulia na Bwana kwa muda gani. Wapo waliotangulia na Bwana, hao waliotangulia na Bwana wametengeneza njia ya wadogo kupita. Kwa ni lazima wadogo wanaopita wajue kuna waliotangulia ili waheshimu hiyo nafasi.
Leo ingekuwa ni kawaida, ningekuwa nimekuja Songea hapa, nisingekuja uwanjani. Ningeenda kwenye kanisa lote la kiroho. Sasa nyinyi mji wenu kwa kuwa ni mdogo, fanyeni kazi. Kila ambaye anapokea nguvu ya Mungu kubwa kiwango kama hiki, ambayo inaweza kukausha HIV kwa dakika 2, kwa dakika 3, unapotoka hapa, kitu cha kwanza ambacho inabidi ukifanye ni kuulinda mwili wa Kristo. Ni kuulinda mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo unalindwaje? Unalindwa kwa upendo. Kanisa ndio sehemu pekee ya mtu kuonyesha upendo alionao kwa watu. Hasa nyonye kanisani ni umbea tu, umbea tu. Huyu mama amegoma kwenda kwenye chama cha kina mama kwa sababu sijui fulani alikuja, mimi sijui hey. Hasa nikukute wewe unayefanya fanya umbea kwenye hilo kanisa. Na siku ukifanya umbea, Mungu akupatie ulimi mrefu kama hii speaker.
Nabii Frank Julius Kilawa wa Shiloh International Ministries Tanzania atafanya mkutano mkubwa wa kinabii katika mji wa Kahama. Mkutano utafanyika katika kiwanja cha Majengo, milango 10 Kahama. Ni kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa pili hadi tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2017. Muda wa kufika katika mkutano ni saa 8 kamili mchana. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile kansa, kisukari, waliopooza na wenye magonjwa sugu. Mungu atawaponya. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 0784212264 na 0745136964. Hakuna kiingilio, wote mnakaribishwa.
Kuna majibu.
Wagonjwa tayari? Eh? Mmeshapangwa? Okay. Utashuhudia leo kazi ambayo Mungu anaifanya kwa hawa watu. Kwa miaka mingapi hujatembea mama?
Mimi nauma miguu hii.
Kwa miaka mingapi hujatembea?
Kutembea natembelea mkongojo mwaka mmoja.
Unataka kutembea leo? Unamwamini Mungu ndiye anakuponya saa hizi?
Namwamini.
Miguu, mwenye miguu anataka kutembea. Kwa hiyo maumivu toka kwenye huo mwili sasa. Katika jina la Yesu. Amen. Simama mama. Nyenyulieni huyo mama. Nyenyua, nyenyua. Mama njoo kwangu. Njoo. Yes. Tembea. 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 Yes. Nyenyua huyu. Kwa miaka mingapi mmoja tembea? Miaka mingapi?
Emmanuel jina langu.
Miaka mingapi?
Miaka 80.
Unaumwa kwa miaka mingapi?
Ni tangu mwaka jana mpaka mwaka huu.
Mwaka jana mpaka mwaka huu. Okay, fine. Unamwamini Mungu unapona saizi?
Namwamini.
Father, in the name of Jesus, wewe ugonjwa. Aya, rudi kwa aliyekuingiza humu ndani. Mwenye mwili anataka kuwa mzima. Katika jina la Yesu. Amen. Nyenyua. Mama simama. Yes. Njoo kwangu. Njoo kwangu. Njoo kwangu. Njoo. Yes. Yes. Tembea. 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 Naomba viti hao watu nao wanyenyua wanakaa kwenye viti. Tembea, tembea mama, tembea mama. Tembea. Huyu ni mwanao? Ni kwa miaka mingapi unaumwa?
Ni miaka mingi, mwaka wa 16.
Mwaka wa 16.
Tangu 2002.
Unamwamini Mungu niliye naye na kuponya saa hizi?
Namwamini.
Weka mkono kwenye kifua chako. Ugonjwa, ugonjwa na kuamuru sasa katika jina la Yesu. Mwenye mwili anataka kuwa hai sawa sawa na uhai anaoutaka Akawe mzima sasa katika jina la Yesu. Amen. Mama, simama. Umeshakuwa mzima. Beba magodoro, jitwike, rudi nyumbani. Njoo, tembea. Hey! Somebody, somebody, somebody. Jesus. Kakae pale. Kakae pale. Mbona huko wanaumwa sioni vijana wanaumwa, ni wazee wazee. Kwenye tumbo lako kuna nyoka wewe. Kwenye tumbo lako kuna nyoka. Sehemu zako zimelika kwa ndani. Unapata maumivu makali, unashindwa. Unamwamini Mungu kwa miaka mingapi?
Yote.
Weka mkono kwenye kifua. Unamwamini Mungu anakuponya saizi?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nyoka uliyeingizwa kwa kutumia kitambaa cha period. Kwa jina la Yesu aliye hai, toka! Kwa jina la Yesu aliye hai. Achia mwili wake akawe mzima sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nyenyua. Nyenyua. Tembea mama. Tembea. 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 Naomba kiti cha huyu mama. Wewe. Ni nani yako? Eh?
Huyu ana matatizo ya kukaa ndani, kutokutaka kuonana na watu wengi.
Nenda pale kamwekea mkono. Acha kijana mwenzio akuponye. Simama. So wewe yule kule. Simama. Tembea. Tembea. Nenda. Nenda kakae kule. Yes. Mama, unatembea saizi, sawa? In the name of Jesus, maumivu ya kwenye kiuno kwa damu ya Yesu aliye hai, kiuno mwachie bibi huyu. Amefanya kazi kwa kujenga taifa na familia, akawe mzima sasa kwa damu ya Yesu. Amen. Simama mama yetu. Mnyenyweni. Twende. Twende. Yes. Amen. Amen.
Zangu Bwana Yesu.
Una mguu mmoja mfupi.
Asante. Asante. Asante Yesu.
Una mguu mmoja mfupi.
Asante. Mguu mmoja wa kushoto umelika, mguu wa kushoto umelika.
Eh? Umelika.
Nina miaka 5 sitembei.
Haya tembea basi tuone.
Asante. Natembea. Asante Yesu.
Basi. Amen.
Asante.
Lete kiti.
Asante Baba, umetoka mbali.
Kalisha hapo.
Asante Yesu.
Hey! Ukiona ushangiliji wewe ndio mchawi wa usiku, maana haiwezekani Bwana aponye watu. Bibi anamwekea kiti ameamua kupitiliza. Au tembei? Ha?
Umevimba tu mguu una nyuma.
Kaa chini. Unamwamini Mungu kwamba anakuponya sasa hivi?
Ndio namwamini.
Eh?
Ndio namwamini.
Hebu pandisha nione mguu ule. Plaster imeanzia wapi? Oh. Kwa ni kote mpaka kule juu. Wewe ni polisi au nani?
Hapana.
Weka mguu chini. Imekuwa kama vile tende.
Ndio.
Bibi wa kwanza. Mungu ameshakuponya. Simama, ondoka hapo. Saidieni kumnyanyua huyo mama. Ondoka hapo. Usikae, wasikutafute walio hai katikati ya wazima. Yes, nenda. Miaka 7. Nenda. Wewe ndio mwenyewe fimbo? Eh? Ndio mwenyewe hiyo fimbo?
Ndiyo mimi.
Kwa damu ya Yesu, miguu na kiuno na uti wa mgongo vikawe vizima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Simama. Ondoka hapo. Tembea mama. Yes.
Mama, Mungu ameshakuponya. Kwa miaka mingapi unaumwa?
Miaka 20.
Miaka 20. Unamwamini niliye naye Mungu niliye naye na kuponya saizi?
Amina.
Unamwamini Mungu niliye naye?
Namwamini.
Miguu miaka 20 uliyouma inatosha. Leo aende akawe mzima yeye na nyumba yake na wajukuu zake na watoto wake wakamshangilie. Amen. Nyanyuka, ugonjwa umeshakimbia. Simama. Yes. Miaka 20. Tembea, tembea. Acha hivyo vitakuletea. Tembea. Tembea. Nenda kule chini. Huku, huku. Amen. Miaka mingapi?
Miaka 20.
Miaka 20.
Ndio.
Weka mkono kwenye kifua chako. Kwa jina la Yesu aliye hai, ugonjwa uliyekaa kwenye mwili wake miaka 20 leo akawe mzima kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Simama. Saidiana kumnyanyua hapo. Tembea mama, tembea. Tembea. Yes. Tembea. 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 Hey! Miaka 20. Jesus, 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 Jesus. Hajatembea miaka 20, ndio leo kwa mara ya kwanza. Anaona kukaa chini itampatia tabu, kwa hiyo ni bora wewe anazunguka. Mambo yote uliyoyafanya kwa miaka 20 yalishindikana. Kutoka siku ya leo, kama wale wagonjwa wamepona mara moja baada ya miaka 20, na wewe yakafanyike mara moja baada ya miaka 20 katika jina la Yesu aliye hai. Yote. Kama ulikuwa uzai, ukazae watoto watatu watatu. Kama ulikuwa hauowi, ukaoe mke mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Kama hujawahi kujenga, ukajenge magorofa, usijenge sasa na nyumba zingine. Mungu akupatie nguvu ya kujenga na kujenga na kujenga na kujenga katika jina la Yesu aliye hai. Riba seka tamani. Mama, unaamini unatembea saizi? Eh?
Sahi baba.
Eh? Acha kulia. Toa mikono kwenye macho yako. Unamwamini Mungu anakuponya saizi?
Ndio baba, namwamini.
Umetokea wapi wewe?
Msamala.
Naam?
Msamala.
Msamala. Miguu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Rise and walk. Simama. Yes. Kanyaga kwa mara ya kwanza chini. Yes. Njoo. Yes. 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 Hey! Pa, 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 pa. Tunakupa utukufu na heshima. Bwana, twainua mikono yetu kusifu jina lako. Tunakupa utukufu na heshima. Bwana, twainua mikono yetu kusifu jina lako. Unamwamini Mungu anakuponya saizi? Eh? Unamwamini Mungu anakuponya saizi? Eh? Unamwamini Mungu anakuponya? Mama, umeshapona, simama. Kwa jina la Yesu. Hatuna muda kujadili na magonjwa. Tembea. Yes. Njoo. Tembea, tembea. Nenda kule. Wako hapo waliokuonyesha.
Baba, kwa jina la Yesu, ingiza uhai na uzima kwa mama huyu tena kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Haya, achana na hao wenzio, kakae sehemu yako kule waliopona wenzako. Yes. Tembea. Tembea mama. Bebeni vitu vyake vile chini.
For you are great, you do miracles so great.
Beba na kiti.
There is no one else like you.
Wewe ndio mwenye magongo haya? Hebu inua vitu vya magongo yako.
There is no one else like you. For you are great, you do miracles so
Kuna mtu mkono mmoja ni mfupi. Watu wote weka mkono kwenye kifua chako. Omba jambo lolote. Kuna mtu mmoja jicho moja limeanza kuona kwake. Jicho moja, nyosha mikono. Jicho moja. Jicho moja. Sisi jicho moja. Okay, fine. Sawa. Watu wote weka mkono kwenye kifua chako. Kuna jambo la kuomba, omba saizi. Katika jina la Yesu. Watoto wako pia vifua vyao wakiwa ambao Mungu umetaka. Amuru nguvu ya Mungu ipitayo nguvu zingine zozote za umeme na nguvu zingine zozote ambazo zipo chini ya jua. Wasio na macho, walio na HIV, kansa, sukari, wasioweza kutembea, na wote kwa ujumla wao, nguvu ya uzima ikaingie kwao. Wachawi waliozoea kuwaroga usiku mchana, hao wachawi na yote walioyafanya, maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo 18:4, kikombe kile walichochanganishieni mchanganisheni naye maradufu. Ninarudisha kwenye nyumba zao, ili wale watoto wavuta bangi, bangi zikawaachie, walevi ulevi ukawaachie, malaya umalaya ukawaachie, waongo uongo ukawaachie, na wanaopenda kudokoa dokoa na ukibaka ukawaachie. Asante kwa sababu Bwana utawaponya wote kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Nabii Frank Julius Kilawa wa Shiloh International Ministries Tanzania atafanya mkutano mkubwa wa kinabii katika mji wa Kahama. Mkutano utafanyika katika kiwanja cha Majengo, milango 10 Kahama. Ni kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa pili hadi tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2017. Muda wa kufika katika mkutano ni saa 8 kamili mchana. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile kansa, kisukari, waliopooza na wenye magonjwa sugu. Mungu atawaponya. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 0784212264 na 0745136964. Hakuna kiingilio, wote mnakaribishwa.
Kuna majibu.
Kama una ugonjwa wa HIV, simama. Kama unaumwa HIV, just stand up. Utaenda kupima hospitali yoyote iliyoko wazi saizi. Na anayetaka kwenda kupima ni aliyesimama tu. Usijaribu kusema mimi naona nasimama kwa imani ndani. Naombea waliosimama tu.
Na mtaenda kucheki afya saizi. Mtaenda kupima mtaani, kama kuna sehemu watu wanapima hospitali yoyote, nenda kapime. Na labda niseme kitu kingine. Kuna watu wengi sana wanajiua. Nimekuwa natumiwa message nyingi sana. Watu wananiambia tumeangalia kipindi chako kwenye television, sisi tumegusa screen, kwa hiyo tumeona kabisa na sisi tutapona kama walivyopona wengine, kwa hiyo tumeacha dawa. Nisikilize. Anayetakiwa kukuambia uache dawa sio mimi mchungaji. Anayetakiwa kukuambia uache dawa ni daktari aliyekupima. Mimi ninakuombea sasa, ninakurudisha kwa daktari aliyekuambia kwamba wewe ni HIV positive. Nimeona watu wengi sana wanaamini kwamba mimi nimeokoka kwa sababu nimeokoka, kwa hiyo sinywi tena dawa. Acha ujinga. Simsaidie Mungu na msilichafue jina la Yesu. Kwa muda wake ukifika utapona. Wakati na bado unaendelea kusubiria uponyaji, endelea kugonga dozi. Sio unanielewa ninachokisema? Mwambie jirani yako hivi. Mwambie unavyosubiria kupona, endelea kugonga dozi.
Saa ya Ufunuo.